اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man talaba ilman yuqarribuhu ila maulahu, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika kumi hili ambalo tumelianza, kumi la msamaha. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema kama mtu kaingia katika Ramadhani mpaka katoka hakusamehewa, huyo ndio ameangamia. Raghma mri'in dakhala alaihi Ramadhan wa lam yughfar lah. La pili, nakumbusheni ndugu zangu watukufu, utoaji wa sadaka. Sadaka si utajiri, sadaka si utajiri. Alikuwa na shilingi 10,000 akamsaidia asiojiweza, na mtu huanza na jirani yake, na jirani Muislamu ndani ya ukoo, familia yako, Muislamu mwenye swala tano ni bora zaidi kuliko Muislamu hana swala tano. Hanyimwi, lakini sheria ndio ilivyopanga. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantuhu annahu sayuwarithuni, hakuacha kunihusia Jibril, Allah Allah na jirani, Allah Allah na jirani, Allah, mpaka nikadhani kuna siku atakuja kusema jirani anarithi. Na ujirani ni nyumba 40, kuliani nyumba 40 na kushotoni nyumba 40, mbele yako na nyuma yako. Kwa hivyo hayo myakumbuke, mrudi kwa Mwenyezi Mungu kwa msamaha. Na msamaha uko kwa aina mbili. Yule ambaye amechukua haki ya mtu au mali ya mtu hana msamaha huyo, isipokuwa arudishe kiwanja cha mtu, nyumba ya mtu, deni la mtu, hakuna msamaha katika haya. Haki ziko mbili, haki ya Mungu na haki ya binadamu. Haki ya binadamu haina astaghfirullah, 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 haina. Midhali umechukua kiwanja chake mrejeshe, umechukua pesa zake mrejeshe. Haki ya Mwenyezi Mungu ni hii, mtu astaghfirullah, kazini, katukana, kasengenya, arejee kwa Mwenyezi Mungu na awe na nia ya kutorejea tena katika tendo kile, asifanye tena. Tunasema haya kwa ufupi, ya kuzungumza yako mengi. Nafasi hii tuliopewa tena sisi ya upendeleo tuitumie. Mwakani, mwaka jana hatukuwa nao wengi hapa, wengi hawakuwepo, wameshaondoka. Sitaki kuzungumza mengi, namwachia dokta aje kidogo achukue dakika kama 10 kusherehesha vitu vinavyofaa kula mwenye kufunga, vitampa afya zaidi, vitamuondolea kiu, na hayo ni matibabu ya Mtume Muhammad, ndio alotufundisha yote. Atakayesema huyu bwana na mimi nasema mimi hapa, siku nyingine mambo ya tende na asali, ndio hayo. Jengine nawakumbusha ndugu zangu wote, sisi Mungu ametupa neema kubwa katika msikiti huu. Sizungumzia watu wengine, lakini msikiti huu nawakumbusha neema hiyo. Je, umeona kofia hapa? Kofia kikapu ushakiona hapa? Hakuna. Neema. Kwa hivyo neema hii tusiharibu. Kuna ndugu zetu wanachaji simu kila mahali simu. Huu umeme ni mali ya Waislamu, haramu wewe kuutumia huo. Haifai kuchaji simu hapa. Kila kitu hapa tunafanyiwa, kila kitu. Na nyie wote mnaona mwaka jana hapakuwa hivi hapa, hali hii mazulia Mashallah, maji na bado huduma zinaendelea. La pili, tusikoge vyooni, fanya haja utoke. Na unavyokoga mwenzako ameshikwa na tumbo ataumbuka. Kila mtu akoge kwake na simu achije kwake. Akija hapa atakuwa naye kauinua msikiti. Dokta, karibu dakika mbili tatu, usogee hapa akuvaishe. Dua yetu ile, dua yetu ipo ya Falastini na sisi wenyewe. Baada ya dokta akimaliza.
Sio kabana ndevu. Nishike tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ikhwatul iman, nimeitwa na Dr. Talib. Kwanza tuseme mashaallah. Umesikia adhana aliyoipiga. Sasa je, alipokuwa kijana hamkumuona? Kama alipokuwa kijana, mashaallah. Natamani urudie tena siku nyingine adhana kama hiyo. Allah akupe umri mzuri na mwisho mwema inshallah. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kidogo katika masuala ya afya. Allah alivyotujalia tupate tulichokuwa nacho kabla hatujaondoka katika dunia, basi tulichokuwa nacho tukitoe, ili hata tukifika kwa Allah tusiulizwe hatukukitoa. Kwa hiyo nakuombeni mkipokee, ni kwa faida yetu sisi sote. Afya ya mwanadamu ni muhimu sana, na mpaka mwanadamu ameumba vyombo mbalimbali, ndege, magari, kompyuta, ni mfano kama vile tulivyombo sisi. Sasa tukumbushane tu katika funga yetu ya Ramadhani, tujitahidi sana kuzingatia mambo yafuatayo. 75% ya miili yetu ni maji. Japokuwa ukiikata damu inatoka damu, lakini 75% ni maji. Kisayansi na Qur'ani nafikiri haviachani. Sasa ili uwe una survive, uwe na maisha mazuri, maji ndio kila kitu. Sasa wapi tunapokwama katika funga zetu ni katika kula na kufuturu vilivyokuwa tunavitengeneza majumbani mwetu. Tuna marafiki zetu wanne katika vyakula. Hawa wanapotengenezwa kuchanganywa katika vyakula na vinywaji mbalimbali, ndipo tunapokuwa tunaburutika na kusema hiki chakula kimenoga. Cha kwanza kabisa ni chumvi. Biriani, pilau, roast na ipikwe itakavyopikwa, lakini kama haina chumvi haina sifa. Huyo ndio hakimul hakimina katika vyakula, chumvi. Kingine ni sukari. Katika vinywaji vyetu vilivyokuwa tuna vinywa vya halali ni sukari, na kuna baadhi ya watu pia hupenda kutia kwenye maharage sukari. Kuna kingine ni mafuta. Nyama kama haijapigwa na rosti vizuri, nyanya za kutosha, ya kusaga, ya kila aina mtindo, na kutia mafuta ya kutosha, ile rosti yake hata hajaifurahia kabisa. Inapendeza na wenyewe wanasema inanoga. Lakini tufahamu kwamba hivyo vitu vikizidi kwetu sisi katika miili yetu, kwa wakati huu tunaposwali, kuna baadhi ya watu wetu humu ndani msikitini anatamani aondoke akapumzika akalale, kwa sababu anajisikia kiu ya maji. Kweli si kweli? Ile kiu ya maji unayoisikia sasa hivi sio kwa sababu hukushiba daku yako jana usiku. Hapana, ni kwa sababu ya hao jamaa zetu niliowataja, mafuta, sukari, chumvi. Vikizidi sasa hivi unasikia kiu ya maji, na ndipo unapoisikia saumu unasema leo saumu ya leo ni kali. Ni kwa sababu ya hivyo vitu. Ukichunguza hivyo vitu vizuri, kama haviko katika wingi, basi Utakuwa unafunga saumu yako, husikii tatizo lolote, na utakuwa unafanya kazi zako vizuri na unaendelea kuwa na afya vizuri. Katika futari, na washauri ndugu zangu katika imani, pilau ni futari, haina tatizo. Wali ni futari, hakuna tatizo. Ugali ni futari, ni chakula chako Allah amekujalia. Lakini kimbilieni sana kwenye vyakula vya kuchimba chini, ambapo ni mizizi mizizi, mihogo, magimbi na hata yanayotambaa kama vile maboga na ndizi pia zipo katika sifa hizo. Na si vibaya ukaamua kufanya mwenyewe utafiti, ukasema leo nitachanganya futari tatu katika sufuria moja, ukamrekebisha mke wako, hebu jaribu kuchanganya leo muhogo, kiazi, magimbi, maboga kwenye chungu kimoja. Hapo utakuwa unaunusuru utumbo wako. Kuna ugonjwa unaoitwa coprostasis. Si ugonjwa, lakini unaleta athari kubwa sana na inaweza kusababisha vidonda vya tumbo. Coprostasis ni utandu wa choo au wa chakula unaoganda katika utumbo. Kile chakula unachokula kinaweza kikaganda katika tumbo au katika small intestine, utumbo mwembamba, au kikageuka katika haja kubwa kikaenda kikaganda katika utumbo mpana ambao unaitwa colon. Sasa choo kikubwa kikiganda ni kwa sababu ya chakula ulichokula chenye rosti nyingi, na chumvi ikiwa imezidi mle tayari inakausha kile choo kikubwa, na choo kinaganda katika ule utumbo, na utumbo mpana umekaa kama hose pipe fulani ambayo ina mawimbi mawimbi. Ni sawa sana mpira fulani wa maji, ukiunyoosha namna hii unanyooka, ukiukunja unakunjika kidogo, lakini unakuwa na mistari. Na tumbo, na ndani ya utumbo ule kunakuwa na nafasi, kama vile ambavyo ukikunja vidole vyako namna hii kuna nafasi kati ya kidole na kidole ndani ya utumbo mpana, colon. Kwa hiyo choo kinapita katika ule utumbo mpana, kinasukumwa, lakini ndani katika ile pachapachi kinaganda, ndio hiyo inaitwa coprostasis. Kile kikiganda moja kwa moja unakuja kusababisha vidonda vya tumbo siku ambapo ukiamua kutoka kile choo kikubwa. Sasa kinaweza kusababisha kinachoitwa internal hemorrhoid au external hemorrhoid, kwa maana ya bawasiri au mgoro wa kutoka ama wasio wa kutoka. Na kama sio wa kutoka, ina maana pamechunika kwenye ule utumbo. Kwa hiyo haja kubwa unapokwenda unaanza kujisaidia damu kwanza, haitoki ile nyama, lakini unaanza kujisaidia damu, kisha baadaye choo kinatoka. Hiyo tunaitwa internal hemorrhoid, imesababishwa na vyakula vilivyoganda ndani. External hemorrhoid ni vyakula vigumu unavyokula, wali, pilau, vitu kama hivyo ambavyo maji hayatoshi katika mwili wako. Sasa utakapokuwa unakula choo kinatoka kikavu, ndio inaitwa external hemorrhoid. Tayari ile nyama inatoka ambayo ni bawasiri au mgoro kwa lugha nyingine. Sasa vyakula hivi tunavyokula mwezi wa Ramadhani kwa sasa hivi vinazuia mambo hayo. Sidhani kabisa kama mtu atapata matatizo hayo. Vyakula hivyo ambavyo nimetaja ni muhimu mno. Umeweka nazi, umedondosha mafuta kidogo, hakuna tatizo, lakini yao ni kwa kiwango kidogo mno. Chumvi kwa mbali sana. Utakuwa na afya nzuri na utapata haja kubwa vizuri kabisa. Sasa tuangalie namna gani baada ya kumaliza kula au kabla ya kufuturu. Kabla ya kufuturu, kwa wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo, kama una asali na huna ugonjwa wa kisukari, tafuta kijiko cha asali, ramba kijiko kizima kile cha chakula. Matatizo yako ya vidonda vya tumbo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unapona kabisa kabisa, kama utaendelea hivyo kila siku kabla ya kula chakula chochote. Na wakati wa kula daku ukiamka, basi pata asali kijiko kimoja vile vile, hakuna matatizo, unapona kabisa kwa uwezo wa Allah, vidonda vya tumbo vinapona. Umeshindwa asali, basi kachukue kabichi, nenda hata kwa jirani katika hizo nyumba 40 majirani zako ushaambiwa hapo na shekhe, utakosa blender kweli? Iweke kwenye blender, isage glasi moja. Huna asali wewe, weka ile glasi yako juisi ya kabichi, lakini kwanza ichovye kwenye maji moto kabla hujaisaga, halafu kunywa ile glasi moja ya kabichi. Utashangaa vidonda vyako vya tumbo vitapona kabisa kabisa, na utafunga bila matatizo. Hili ni jambo la kuzingatia sana ndugu zangu katika imani. Darasa ni kubwa, tutaendelea kupeana inshallah biidhnillah. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie kuzingatia haya tunayofanya. Maji, kama umekosa tende kama Sheikh alivyosema na Mtume Mwenyezi Mungu amezungumzia vitu kama hivyo, ni tende ni muhimu sana. Tende ina sukari ambayo inaitwa glucose, ambayo haina tofauti na glucose ambayo mgonjwa wa malaria au alikuwa wiki anaambiwa atumie glucose. Sio sukari kama ya miwa, ina glucose ya aina yake tende ndani yake, ukiweza kuitumia unakuwa na energy na nguvu mno. Kwa hiyo kila tende, kama umekosa tende, basi tumia maji, fungua kwa kutumia maji. Kuna maji baridi na maji ya barafu. Naomba niweke vizuri hapa. Maji ya baridi yanaruhusiwa kunywa, lakini maji ya barafu hayafai. Ina maana weka barafu kwenye hiyo maji, ikishaondoka ile barafu unayachanganya na maji tena ya mengine ya kawaida, yanapoa lile barafu inaondoka. Kwa hiyo utakunywa maji baridi ambayo hayana matatizo, kwa hiyo utakuwa uko salama. Lakini ukinywa maji ya barafu unakwenda kuleta matatizo. Uwezekano ukaja kupata matatizo ya ugonjwa wa moyo, au moyo ukavimba, au mishipa ya moyo ukaigandisha sana zaidi damu ile. Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Kunywa maji kwa kutumia fundo, usifungue tu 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 kama vile wafungulia bomba, hapana. Kunywa maji fundo moja meza, fundo moja meza, fundo moja meza, pumzika hivyo. Hata glasi nzima ikiisha kwa ustahili hiyo, utakuwa na amani katika salama. Tutapeana zaidi darasa inshallah biidhnillah. Sahada, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuvitoa sasa nimebandikwa mitambo.
Na nilisema hapa kwamba haya ni matibabu ya Mtume Muhammad. Sisemi kwa kujipendekeza au kudhania. Mtume kasema ashifaa fi thalatha, matibabu yako katika maeneo matatu. Akataja kwanza asali. Asali asema shifaa likulli da, inatibu maradhi yote. Katika wengine watafiti madaktari wa kisasa wakasema kuanzia maradhi 60 na kuendelea. Naona kayataja dokta. La pili, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema ukinywa maji usinywe moja kwa moja mara tatu kama alivyosema hapa. Unaona matibabu yale, unywe, pumzika kidogo, mbili, pumzika kidogo, unamalizia. Na akasema yule anokunywa maji mfululizo huu basi anaweza kupata maradhi mabaya ya kutetemeka mwili, lakini vile vile maradhi ya kuotaota, halafu unatokwa na manii kitandani. Ile kutoka na manii kitandani. Tazama, Mtume kaishazungumza yote. Kwa hivyo haya matibabu ni matibabu halisi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya futari kasema, au baada ya chakula uende hatua 40, uenda hata pale uwani. Yule ambaye anakula halafu hatembei, anakuwa moyo wake mgumu, haukubali mawaidha wala dini. Mtume kasema. Jana Dr. Muhammad Janabi pale katika muhadhara wake Mtoro alikuwa akisema hiyo. Sasa haya sisi tumefundishwa na Bwana Mtume, sio magharibi Wafaransa na Waingereza, hapana. Lakini sisi tulivyoyatupa wale wakayachukua, tukadhani yametoka kwao. Alikuja mtu akasema tumbo linaniuma sana, Mtume akasema nenda kanywa asali. Yaani alisema dokta hivyo. Akaenda akarudi, yule mtu kaja akasema ndugu yangu anaumwa tumbo, akamwambia mpe asali. Akarudi tena akasema ndio limemzidi nilipompa ile asali, akamwambia kampe tena asali mara pili. Akaja akasema ndio limemzidi tena, akamwambia kampe asali mara ya tatu, akasema bado limemzidi. Akamwambia sasa, amesema kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu, limekataa tumbo la ndugu yako. Sallallahu alaihi wasallam. Hii maana yake nini? Najua kwamba kuna kitu kinaitwa dozi, na dozi inamkubali mtu na dozi inamkataa. Naona Mtume huyo. Kwa hivyo tukitaka kumchambua hapo tutakwenda mpaka masaa yote. Tunamalizia kwamba tuna dua yetu ile tusiiache, zile la haula wala quwwa mara 100 kwa vichwa hivi.
Kwa shida zako na shida za ndugu zetu wa Falastini, Rafah na Gaza, na makali yameanza kupungua, yameanza, tusiache. Mtume sasa asema la haula wala quwwa kanzun fil janna. Mtume kasema hii ndiyo kanzi, maana ndio mali, na kila mtu anasema la haula wala quwwata moja, anajengewa nyumba moja peponi. Ilikuwa hamna habari hii eh? Sayyidina Ibrahim alipokwenda alimwambia Mtume sallama, waambie ummati wako wafanye wingi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kila anaosema hilo anajengewa, anaoteshwa mti mmoja peponi na nyumba. Kwa hivyo nisisende sana, dakika hizi mbili tatu za kutiania matatizo yako pamoja na ndugu zetu na haya maradhi na fedha ziwemo mfukoni. Kama huna fedha mfukoni, shekhe, hata sala ina matatizo. Maana utafunga swala unaanza kuuliza, unafikiria feri sasa. Nia tasbiha basi shay sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe.